Kama unapenda Yesu sema wuyu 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 wuyu. Wawa. Embarambamba. The best. Musanii. People up. Msanii wa matoke na matobe. Kutoka Kenya. E Mungu nataka nijisaidie. E Mungu nataka nijisaidie. E Yesu nataka nijisaidie. E leo nataka nijisaidie. Haki ya Mungu kwa maombi. Haki ya Mungu. E Mungu nataka nijisaidie. E Mungu nataka nijisaidie leo. E Mungu nataka nijisaidie.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo.
Sana mpendo wa Swahili Gospel TV. Leo tuko katika eneo la kongamano la Kenyatta ambalo linajulikana kama KICC Nairobi mjini, kwa jina linajulikana kama Feni Abrams. Na leo Mungu kwa neema zake ametuwezesha kukutana na mtumishi wa Mungu ambaye anajulikana kama Chris Embarambamba. Karibu sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV.
Wawa.
Welcome. Naam. Karibu sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Vile ambavyo niliwaarifu ya kwamba leo kwa neema ya Mungu tumeweza kukutana na mtumishi wa Mungu anajulikana kama Chris Embarambamba. Yuko hapa, atajitambulisha, atuambie kama ana jina lingine zaidi ya lile ambalo nimetaja. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Na
Niko poa, nimefika hapa. I love Kenya.
Aha.
Ya hapa KCC.
Aha.
Niko Mkenya, nimefika.
Naam. Aha.
Ya.
Karibu sana kwa sababu watazamaji wa Swahili Gospel TV ambao wenye wako kwenye diaspora walikuwa wanataka kujua, je, Chris Embarambamba mbona kipawa cha kipekee na mbona jina lake ni Chris Embarambamba?
Kwa majina naitwa Chris Embarambamba, hiyo ni jina ya M-Pesa. Ukitaka kujua M-Pesa, unaenda na hiyo jina. Lakini ukitaka kujua kama Wakisii tuko na talent Kenya mzima, to the world, niite Embarambamba, the best gospel artist people have nowadays from Nairobi, Kenya, msanii wa matoke na matope. Yeah.
Na najua kwamba tukiweza uliza mitindo ya nyimbo zako ni gani? Ni local, international, hip hop ni gani?
Inaitwa Rocco International. Rocco, yani inaanza kutoka kwa watu ndani inaenda international.
Na hivi kwamba unaimba rap hii, unaimba hip hop, unaimba reggae, style gani?
Penga, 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 penga. Ile spidi inaenda hiyo ni penga.
Aha. Naam, asante sana kwa sababu ya wimbo wa Benga. Najua unaimba kwenye mashule, unaimba kwenye harusi, ukialikwa mahali wapi hauwezi kwenda.
Mimi unaona watu wengine wanasema mtu ameokoka, eti hawezi cheza kwa club. Mimi kwa masere kama saa leo Wakisii wako na Express Launch hapa Mombasa Road. Lazima nifike hapo niangalie vile wanamuziki wanaimba. Kupiga kwa wanamuziki sio dhambi. Dhambi ni ile kufanya kitu ambao hukutakiwa kufanya hapo. Yeah.
Kwa hivyo kwako unaweza ukafika mahali popote na unaweza ukaeneza injili mahali popote.
Sherehe yoyote inaenda.
Na maandishi gani katika Biblia ambayo inakuongoza katika kazi yako ya usanii?
Ile ni ile inasema imba na nguvu zako zote na mimi nitakubariki. Lakini sijui kibungo. Nilienda kwa kanisa nasikia hiyo.
Na asante sana kwa sababu ya hiyo. Katika Biblia inasema kwamba Daudi alikatika hadi nguo zake zikacheza zikaanguka chini. Na je, wewe style yako ya kucheza unaweza how can you categorize yourself?
Mimi kucheza kwangu ni tofauti kidogo. Siwezi cheza kama Daudi. Ni ile nacheza chini kwa chini ili niinuliwe. Chini kwa chini ili ni ndio naona nikianza wimbo yoyote lazima narara chini ili niinuliwe pole pole. Sitaki nijiinue alafu niisuswe. Nataka nijisuse niinuliwe.
Maneno yako ya matumaini tunapoelekea katika msimu huu wa Krismasi, kwa watu ambao wanakutazamia zaidi wa Kristo na Wakenya kwa jumla.
Wakenya hii mwaka nawatakia mema na familia zenu. Krismasi njema na mwaka mpya wenye baraka, na wewe endelea kufanya kazi. Hakuna kitu ya bure kutoka kwa Biblia mpaka kwa serikali. Hata rais wetu anakuambia hakuna lazima jisukume. Hata Biblia inasema hivyo. Kwa hivyo mjitume kivyenu na nyinyi mtabarikiwa.
Aha, ushauri wako kwa watoto wadogo ambao wanatazama mziki wako?
Sikuwa sisema na kuombea mkae wakubwa na nyinyi mkipata kazi mnikumbuke mkuni support.
Sasa Embarambamba, nikuulize, ni machanga yapi yale ama mashida zile ambazo unapitia katika hii kazi yako?
Yeah. Hii kazi yangu masira ni kwenda kuimba uchalipwa. Sasa inabidi unaingia kwa mfuko unatafuta. Na kitu kingine ni ile mtu anakuchomea kile kitu ambao uko.
Na hapa leo tumekuja katika hafla ambayo ilikuwa ni ya Omogusi Thanksgiving Sabbath ambayo ilikuwa imepangwa na Geoffrey Mosiria.
Yeah. Yeah.
Leo kama msanii ulialikwa ama ulijileta?
Nilialikwa. Nilialikwa automatic, lakini sasa kulingana na mipangilio ya SDA Sabbath Day Adventist, uliona huko mbele hawezi kunipea nafasi, lakini pastor yule alikuwa anahubiri alinitaja. Wanasiasa walikuwa na walinitaja, lakini kulingana na mpangilio wa SDA huwezi imba kwa sababu wanajua ile speed inatoka. Mungu atusaidie.
Na zile pesa ambazo uzaipata za usanii mara moja tu once ni ngapi?
200,000.
200,000.
Yeah.
200,000.
Yeah.
Na kwa ujumla account zako zote unaweza sema saizi
Saa hii ni 00, siongea. Siongea ni 00.
saizi ni zero.
Saa hii bwana natafuta. Na.
Na una familia ya watoto wangapi?
Nilianza kufanya mchezo. Sijui ni uso naangalia naona hii ni sura yangu. Lakini miaka sijui.
Na kwa watoto wako kuna yule ambao unasema kwamba kuna mmoja anakaa kunifanana tabia zangu za kurukaruka?
Wako wawili hata kwa sura wanapita. Yaani wakisikia music ama drama, wao ndio number 1 mpaka international. Yeah.
Na kwa hivyo Embarambamba una miaka mingapi?
Saa hii sijui vile nilizaliwa 1988 ni miaka mingapi mpaka saa hii?
1988.
Hiyo ni kama 35 hivi.
Hapana, sijafika saa 30, niko 29.
Maajabu, maajabu haya.
Yeah.
Hadi hujaamini kama hujafika.
Yeah. Ah, hapana sijafika. Mimi ni under 18.
Sasa tuseme kama umesema uko na 29, unataka ufanye kazi yako ya kuruka kwa miaka mingapi?
Yeah. Kwa kuruka saa hii mpaka 2015 ni miaka mingapi? Yaani 2050, 50.
2050 itakuwa
Ni miaka mingapi? Karibu 20 years. Ah. Itafika? Hapo 20. 20 hapo ndio nitaacha sasa.
20 years.
Yeah.
Alafu nikuulize Embarambamba, sasa hivi wewe unaonekana tu kusema ukweli ni kama ni mzee.
Yeah.
Pale ni box yako pale, tuseme Twitter, mtandao wote. Kuna wale wasichana ambao ni wa kiumri kidogo ambao wanakuja pale wanakuambia Embarambamba, mimi nakupenda, nimekukofia.
Yeah.
Wako?
Ah, wengi wewe wako. Oh. Sasa ubaya wananipenda kwa kiwa wadogo. Na nikikumbuka ukisiko na mtoto wa shule miaka ni ngapi?
Hakuna yule ambaye tuseme ni msichana wa pale university ama
Wapi kizungu sijui, mimi sijaende na makurutu.
Embarambamba, sasa hivi una familia. Aje ukipata mama ambaye anakaa pale Roysambu, anakaa pale hata Maranda pale, ako na pesa, anakuambia kwamba Embarambamba, mimi nimekupenda, niko tayari kukupea pesa, nikununulie gari na hata nikufungulie biashara.
Yeah. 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 Yeah.
Mimi kila ambacho nataka tu kuwe na wewe kimapenzi, utakubali?
Hapana, hiyo sasa ni kufuata wale kama huyu amekufa. Kwa hiyo ni kufuata mahali alienda.
So hapo ndo mahali alielekea.
Vile nilikuja kimuziki. Lazima niende kimuziki. Nisiingize, unajua kwa wasanii wengi wakiingiza maneno na mapenzi unapata hata kuvuma kwao kunaisha.
Kwa hivyo sasa Embarambamba, ukiona katika Kenya
Kwa sababu ukiona hata kwa Biblia, kiongozi yoyote alikuwa kwa Biblia, mtu alifanya akarudi chini ni wanawake. Yeah.
Na kwa hivyo ukiangalia saizi katika usanii, nini kile ambacho kinafanya usanii sana usanii inarudi chini, wanaonekana kama hawajaweza kupewa zile haki zao ambavyo zinafaa?
Saa hii unapata hata serikali wakati inaita watu kwa mikutano ya mikubwa mikubwa, unapata inachua msanii fulani, msanii fulani, msanii fulani, msanii fulani, lakini hawaendi kwa usago wachukue wale wasanii wanasikika sana, lakini wawalete kwa international. Ndio hiyo unapata msanii anaimba, anaona sisa kwa serikali, anaacha, anakuwa moyo
Na ukipata mtu ambaye anakuitisha collabo, tuseme ni upcoming, unampea chance ama unamuitisha pesa zake?
hapo mara hiyo hiyo. Korapo sitaki kusema nilipe 20 vile wengine wanasema nilipe 100,000. Korapo ni mara hiyo, kama hakuna kitu ya kuimba ni mara hapa hapa.
Na ishai happen like mtu amekwambia anataka tuimbe collab, alafu ukiwa pale kwa studio aimbe kitu
Wacha hiyo, wacha korapo aimbe kitu. Mimi nilisaidia mtu korapo mpaka uliona ile alikaa uchi akaweka pampers.
ule pasta.
Alikuja akanishomea. Ingaambiwa hii korapo unafanya wewe ndio unafunza watu wengine. Na hii ni mtindo yake ya kuweka pampers peke yake. Sasa mimi ngaambiwa mimi ndio nafundisha watu kama hao. Sasa ikabidi niache hii makorapo kidogo.
Na asante sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kwa jina najulikana kama Feni Abrams. Hadi kipindi kingine kijacho, kwa heri kwa sasa.
Yeah. Kwa nini uitu majina ile ya Biblia? Feni ya Biblia.
Ibrahim iko kwenye Biblia.
Oh, Ibrahim baba yako.
Asante. Naam, karibu sana mtazamaji wa Swahili Gospel TV, kwa jina anajulikana kama Feni Abrams. Leo tukiwa katika eneo ambalo linajulikana kama Kenyatta International Conference, na leo tumekutana naye mwimbaji, msanii ambaye anajulikana sana kwenye mitindo wake wa muziki na pia kufanya sarakasi tofauti hapa na pale, ambaye anajulikana kama Chris Embarambamba. Tumeweza kuzungumza naye akatujulisha ni nini ambacho kinamfanya aweze kukua na mtindo ambao ni wa kitofauti kabisa, na ni nini hicho ambacho kinamfanya afanye mambo yake na kudhibiti ama kuonyesha kipawa chake cha kipekee, sio kama wasanii wengine. Ningependa kuwajulisha kwamba Swahili Gospel TV tunapatikana katika mitandao za kijamii. Unaweza kututafuta pale kwenye YouTube. Tunaweza kukuomba kwamba na tunaomba kwamba usubscribe pale kwenye Swahili Gospel TV. Tunapatikana kwenye TikTok, tunapatikana kwenye mtandao wa X na pia tunapatikana katika mtandao wa Facebook. Zidi kutazama Swahili Gospel TV.
Kama unapenda Yesu sema wuyu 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 wuyu. Wawa. Embarambamba. The best. Musanii. People up. Msanii wa matoke na matobe. Kutoka Kenya. E Mungu nataka nijisaidie. E Mungu nataka nijisaidie. E Yesu nataka nijisaidie. E leo nataka nijisaidie. Haki ya Mungu kwa maombi. Haki ya Mungu. E Mungu nataka nijisaidie. E Mungu nataka nijisaidie leo. E Mungu nataka nijisaidie.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo.